Inamisha kichwa chako. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa muda huu tunapoenda kulisikia neno lako. Tunaomba ulinzi wako. Tunaomba ukatufungue masikio yetu na macho yetu, tukaone na kutamani vile vya kwako. Katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Uko tayari? Ninahitaji utulivu wako sasa. Mwambie neighbor, please don't dare to disturb me. Kwa Kiswahili ni hivi, jirani, ninakusii usinisumbue. Kichaga inasema hivi, basi tuishi hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Naamini una karatasi yako ama peni na kitu cha kuandikia. Tunaingia sehemu ya pili ya kusudi linalopiga kelele. Ni somo zuri sana sana, na mwakani mistake ambazo umezifanya kwa muda mrefu usije ukazifanya mwaka unaokuja. Katika kusudi linalopiga kelele, leo kuna kipengele tutakigusia kinasema kusudi lililopinduliwa. Weka kwenye mabano, kusudi linalopiga kelele kwenye mabano, kusudi lililopindishwa, lililopinduliwa. Nani ana coin? Kuna mtu ana coin 500 au 200? Kweli kanisa la matajiri tunatafuta coin tunaikosa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hii sarafu ina sura ngapi? Ina sura ya kichwa, alafu ina sura ya nini? Yeah? Tulikuwa tunasemaga zamani mkia, eh? Mwenge. Lakini huku kuna tembo. No, kuna nyati. Hii ni 500, eh? Sasa hii sarafu ikikaa hivi, unachokiona ni kichwa. Ikitokea mtoto ambaye hajawahi kuiona hii sarafu, ama ikitokea mgeni ambaye haijui sarafu ya Tanzania, upande atakaoona kichwa, kesho akija akabadilishiwa akauona upande wa nyati, anaweza akagomea akasema hii sio hela ambayo niliona jana, kwa sababu upande umefanya nini? Umebadilishwa. Na anaweza akaigomea hiyo sarafu asiitumie, kwa sababu kuanzia amezaliwa hakuonyeshwa upande wa pili wa hii sarafu. Alionyeshwa upande mmoja wa sarafu. Iko hapa dada. Ndivyo katika ulimwengu wa roho, kusudi lako ambalo Mungu ameliumbia uweze kutembea nalo duniani, kwa sababu wewe haupo katika ulimwengu wa roho, haupo kiroho, ni rahisi sana adui akakubadilishia upande wa kusudi lako. Na akikubadilishia upande, utakuwa upo katika sarafu ile ile, lakini upo katika upande mwingine. Yaani kwa maana nyingine, unakuta mtu ameumbiwa kuja kuwa mwinjilisti ama mchungaji. Ujue wanaongea, si ndio eh? Yaani kukufesi kuongea na wewe hawashinda. Mtu huyo huyo akibadilishiwa upande, kitu kile kile cha ndani kinabadilishiwa matumizi. Huyu mtu atakuwa ni mbea. Anatoa maneno hapa, anapeka kule, atayatoa kule, atayaleta kule.
Lakini siku akirudishwa kwenye kusudi lake, njia zile zile, nguvu zile zile alizokuwa anazitumia, ataanza kuhubiri Injili. Maneno ya uchonganishi aliyokuwa anapeleka, sasa hivi atakuwa anapeleka habari njema. Sasa adui anachocheza nacho, anaacha nguvu iliyowekwa, ila anakubadilishia kusudi lako kwenye njia zile zile. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mtu ana karama ya unabii. Kuanzia amezaliwa Mungu amemchagua kuwa nabii wa familia ama wa nchi. Asipokuja na kukuzwa na kuambiwa kile kitu ambacho kiko ndani yake, ni rahisi ulimwengu wa roho ukamgeuza akawa mganga wa kienyeji. Na akiwa mganga wa kienyeji atakuwa na uwezo wa kuona kama ambavyo angekuwa nabii wa Mungu, kwa sababu kile kitu kiko ndani yake, ila kusudi limebadilishwa. Sasa wengi tunafanya kitu, ukikiangalia unaweza ukasema hiki ndicho ambacho natakiwa kukifanya, lakini Mungu akikwambia anasema umebadilishwa, kuna mchezo umechezeka, umechezewa. Kusudi ambalo ulitakiwa kukaa na mimi ulifanyia hapa duniani ni hili, lakini adui amekuchezeshea, amekupa hili. Yona aliambiwa aende wapi? Ninawi. Na akanyanyuka Yona akaanza safari. Alipofika njiani, sio kwamba safari ilikufa. Alienda kwenye merikebu, lakini hakwenda wapi? Halikwenda Ninawi, akaenda mji mwingine unaitwa Tarshishi. Kwa hiyo watu waliomuona Yona na hawakuijua ile meli aliyopanda, waliamini amekwenda wapi? Ninawi. Lakini Mungu akimwangalia anamwambia Yona, hapana, sijakutuma Ninawi, ingawa safari umeianza, ingawa ni kweli umepanda kwenye merikebu, ni kweli umetoka nyumbani kwenu, ni kweli umeacha vitu vingine, lakini kusudi langu sio kwenda Tarshishi. Na inawezekana akafika Tarshishi, kuna makanisa akaingia na kuhubiri, lakini Mungu anamwambia hivi, ingawa watu wataokoka, ingawa watu watajazwa nguvu zangu, ingawa watu watanisikiliza, lakini kusudi lako alikuwa kuja Tarshishi, ulitakiwa kwenda Ninawi. Kwa hiyo adui anaweza akakubadilishia kusudi. Sio kwamba utakachokuwa unakifanya ni kibaya. Ni kizuri na kinakupa faida, lakini sio kusudi la Mungu. Na Mungu asipoingilia kati, ni rahisi ukaendelea na hiyo safari. Ni rahisi ukapata matokeo yako. Lakini Mungu akikuangalia anasikitika. Anasema, ni nani aliyekutuma uwe mtumishi? Wewe sijakuita uwe mchungaji. Ni kweli watu wanaokoka kwa sababu haina jinsi, lakini wewe sijakuita uwe mchungaji. Wewe nilikuita uje kuwa msomi, upate PhD, ukafundishe watoto chuoni, sio ukae katika hili kanisa. Alafu adui anafurahia kwa sababu hujakipata, hujafanyia kazi kusudi la Mungu. Unajua katika vitu vinavyomuumiza Mungu ni wewe kama hujakaa katika kusudi lake. Kinamuumiza Mungu sana. Imagine Yesu angekuja duniani akaoa, akawa na watoto, akawasomesha, alafu akakimbia kufa. Unadhani Mungu angekuwa discouraged kiasi gani? Hello? Eti hata sisi tungemuelewaje Yesu? Tungekuwa tunamsoma sema, huyu Yesu jamani, Yesu kafanya nini sasa? Amemfanyia nini Mungu? Yaani kwa nini hakutaka kufa? The same wewe. Mungu akikuangalia, kwa sababu wewe umeumbwa kwa mfano na sura yake. Akikuangalia anasema, mwanangu nilimuumba hawezi kuwa engineer. Sasa hivi anapiga watoto fimbo shuleni. Anasikitika. Kumbe kusudi la Mungu lilivyokuwa linakuja kwako, kuna jamaa mjanja mjanja akakuacha usome na ufaulu vizuri, ila akaweka chuki ya kuchukia kwenye masomo ya uinjinia. Akakuwekea kitu rahisi, kwa sababu ukaambiwa hiki ukimaliza shule tu unapata kazi haraka haraka. Ukaenda kusoma ualimu, ukaacha kusudi la kuwa injinia. Kuna mvua zinanyesha sasa hivi, madaraja yanabomoka, kumbe wewe ulikuwa una solution ya yale madaraja. Na huko hapo unanisikiliza.
Tukitoka hapa tuonane. Tuna kikao maalum. Bwana Yesu asifiwe. Ukija ninavyoongea ndani yako kuna kitu kinapiga kelele, unajiuliza hivi kweli mimi niko kwenye kusudi langu ama ninabangaiza ama limepinduliwa? Sasa kabla mwaka hujaisha, tunataka mwakani tukae kwenye makusudi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi kitabu cha Luka mlango wa 5. Nisomee mstari wa 9 na wa 10. 9, 10 na 11.
Luka 5:9. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
Rudia tena. Tumefika wote. Rudia tena.
Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu Yesu alienda, ukisoma mistari ya juu, alifika sehemu kwenye ziwa la Genesareti. Na alipokuwa ameketi Yesu alianza kuhubiri, watu wakamsonga sana. Yesu alipokuwa anahubiri, alipoona watu wanasonga, alipoangalia hivi akaona kuna vyombo viwili vimepaki. Akasema kwa sababu ya huu umati, ngoja niende kwenye chombo kimojawapo. Akaingia kwenye chombo cha Petro, akiwa anaitwa nani? Simeon. Akamwambia, nisogeze mbali kidogo niwahubiria watu, niondokane na ili huu msongamano. Kwa hiyo akahubiri. Alipomaliza kuwahudumia watu, Yesu akamkumbuka mwenye chombo. Narudia tena. Amekiomba chombo cha Petro, hajakikodi, hajakilipia fedha, amesaidiwa na mtu asiyemjua. Alipomaliza kukitumia chombo, hakukitupa chombo, wala hakumrudishia mwenye chombo mikono mitupu. Alilipa fadhila kwa mtu aliyemsaidia kwa ajili ya misheni zake. Wapendwa, mtu yoyote atakayekusaidia kwenye haya maisha, kumbuka kumrudishia fadhila. Tusiwe watu wa kupokea lakini haturudishi. Aliyekusababishia ukaingia shuleni, aliyekusababishia ukapata hiyo degree, Christmas hii mnunulie mbuzi, mwambie hii ni zawadi yako. Aliyekushika mkono akakupa mtaji wa kwanza wa biashara, hata kama sasa hivi hamuongei, ni mpinzani wako, lakini kamwambie asante kwa kitendo ambacho umenifanyia. Kuna watu wanawachukia mama zao wa kambo na baba zao wa kambo, lakini kwenye vitendo alivyokufanyia, asingekufanyia wewe leo usingefika hapa. Sijui kama naeleweka. Unamsema kwa sababu alikutesa kuliko watoto wake, lakini kukutesa kwake ilikuwa ni njia ya wewe uwe na adabu ya maisha yako ya baadaye. Angekulea kama watoto wake na wewe leo ungekuwa kama watoto wake. Ulikuwa unajua kabisa nisiposoma kwa bidii sitoki, nitakuwa house girl. Uchungu wa kusoma uliingia na hasira, ukasoma kama una akili nzuri, lakini leo ni manager sehemu, lakini unamshutumu kwa maneno mabaya. Christmas hii rudi kwake. Alitumika kama chombo. Usikitupe kile chombo kwa sababu umefika sehemu. Kuna siku utakihitaji iko chombo. Yusufu, ndugu zake walipokuja alilia. Alikuwa na uwezo wa kuwaua kwa nafasi ambayo alikuwa nayo kwa Farao.
Kuna muda alikimbia akajificha, akalia sana. Hivi akalia, akalia. Akalia sana. Akakumbuka waliomtendea, lakini akawasamea, akasema laiti wangenipenda na mimi leo tungekuwa tunakufa kwa njaa katika nchi ya baba yangu. Matendo yao mabaya hawakuwa wao, ilikuwa ni njia ya mimi nifike kwenye destiny yangu. Watu wanaweza wakakutendea mabaya, lakini nataka nikwambie, laiti ungeona katika ulimwengu wa roho hayakuwa mabaya, yalikuwa ni njia ya wewe kufika hapo ulipofika leo. Yesu alipomaliza kuwahudumia watu, Yesu akamwambia hiki. Mstari wa 4 anasema, hata walipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Kumbuka huo ni mchana. Yesu anamwambia hivi Petro, nimemaliza kuombea watu na kuwahudumia watu, kuna kitu nataka nifanye kwako, kuna fadhila nataka nifanye kwako. Petro akasema hivi. Simeon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa. Nilikuwa nalitangaza, nalitafuta, alikuwa alijuaje huyu ni bwana mkubwa? Biblia ya Kiingereza imetumia master. Alimjuaje huyu ni master? Ni kwa sababu ya vitu Yesu alivyokuwa akifanya na Petro anaviona. Walikuja watu hawatembei, wakatembea. Walikuja watu ni mabubu, wakaongea. Walikuja watu ni vipofu, wakaona. Alafu vinafanyika kwenye chombo chake. Inawezekana Petro amekaa pale. Ukitaka kuingia na kuzue wewe, hiki email yangu unaenda wapi? Tulia kwanza. Una shilingi 100 hapo? Hebu nipe afu ndo ingie. Ujue ukiona mtu ambaye humjui ni nani, ni rahisi ukamchukulia poa. Ila siku ukimjua ni nani, kuna kanamna fulani hivi katabia kanabadilika. Hata kutembea kunabadilika. Kuna mwanangu mmoja akasema, baba, sio mchezo. Ninakaa na Daddy Bella na Daddy John eti tunaongea kawaida kabisa hivi. We, sitoki. Kwake yeye kumbe kabla hajakaa nao alikuwa anatamani hiyo nafasi, lakini haipati hiyo nafasi. Yeyote ambaye umekaa naye usimchukulie poa. Siku ukijua huyo ni nani, heshima itarudi. Sasa kabla hujamjua ni nani, tengeneza heshima sasa hivi. Sio kama naeleweka. Tengeneza heshima. Petro, Yesu alipomuomba chombo, alimchukulia poa tu. Akasema ngoja jamani nimpe tu. Ila muda ulivyozidi kwenda, hivi boti yangu hii ndio inafanya mambo kwa huyu jamaa. Hii boti sasa hivi sio boti ya kawaida. Anakuwekea kwanza uzibe wewe, hata kama unamtaka Yesu, boti ya nani? Ya kwangu, usisogee kwenye boti yangu. Kaa mbali na boti yangu, nenda boti zingine. Na kwa sababu unataka uponyaji, utatii neno la nani? La Petro, sio la Yesu, la Petro. Kwa sababu ndo mwenye chombo chake. Ukileta masiala anawasha injini, anasogeza mbali zaidi. Kama unaweza ogelea. Petro akasema, kwa sababu ya neno lako Bwana mkubwa, hey, kwa haya niliyoyaona, angekuwa mwingine hajanionyesha kwa macho, nisingewasha hii boti. Kwa sababu nimefanya kazi usiku kucha. Wavuvi wanajua, wavuvi hawavui mchana, samaki wanajificha. Kwenye bahari ile ile samaki wanajificha. Usiku samaki wanakuja juu. Wanajua wavuvi. Mchana haiwezekani ukapata samaki. Haiwezekani. Anamwambia mkuu, okay, umefanya miujiza, lakini sisi wataalamu wa kuvua tunajua kwenye hili ziwa hakuna samaki wa mchana. Ila kwa haya uliyoyafanya ninaliheshimu neno lako. Sikiza nikwambie, kwa mtu aliyekuzidi experience, heshimu neno lake. Akikwambia usifanye, kwa sababu yupo kwenye hilo ziwa, kwa sababu yupo kwenye hayo mazingira, anajua experience. T. Petro alilitii neno la Yesu kwa sababu anajua kwa aliyoyafanya huyu jamaa chochote anaweza akakifanya katikati ya pwani.
Huyu jamaa anaweza akaleta giza kukiwa mchana. Na ngoja nikwambie, Yesu alipoenda ziwani, kwa sababu Mungu alipomuumba samaki, alimuumba samaki asije juu wakati wa mchana. Means kuna supernatural power and miracle zilifanyika katikati ya kilindi. Ndio maana Yesu akumwambia hivi, tutapata samaki hapa. Alikuwa na uwezo huo. Lakini kuna sehemu aliwasogeza kitu kitakachotokea supernatural, wasiwepo watu watakachokiona. Sijui kama naeleweka. Maana yake alifika kilindini, alafu akalileta giza kwa samaki, lakini sio giza kwa Petro. Sijui kama naeleweka. Maana yake samaki walipoinua macho wakaona mwezi, wakaona giza, wakaja juu wote. Wakakusanyika. Samaki akienda Mlimwasi kuna jua, lakini akisogea kuja Dodoma Capital City Mall kuna giza na kuna mwezi. Wakaitana samaki wote wa Tanzania wakaja kujaa Capital City Mall, kanisa linaitwa Reality of Christ Ministry. Kazi yetu sisi haikuwa ngumu. Petro akarusha tu nyavu. Cha! Hey, wananasa. Alafu anawaingiza ndani. Anarusha tena nyavu. Biblia inasema wakajaza chombo chao. Alafu wakapungia mikono wengine. Kikaja chombo kingine na chenyewe kikajaa mpaka vikataka kuzama. Nini kimefanyika katika ulimwengu wa roho? Wakati wao wanaliona jua, samaki hawakuliona jua, walikuwa wanaliona mwezi. Haujanielewa. Mungu akiamua kufanya kitu cha tofauti kwako, kitu hiko hiko wenzako hawatakiona, wewe utakiona. Kwa sababu Mungu anawaficha macho wao, anakufungua macho wewe. Biashara hiyo hiyo inaleta hasara, biashara hiyo hiyo wewe itakupa faida. Bwana huyo huyo wanamuita mlevi, kwako wewe bwana huyo huyo atakuwa mume. Nitegemea vigelegele kwa dada. Lakini sasa wamekaa kimya, basi wameharibu unabii. Nilikuwa ninasoma hiki kitu kikanirudisha kwenye kitabu cha Kutoka. Kuna muda wana wa Israeli walienda sana. Alafu Mungu akamwambia hivi, rudini katika lile jangwa. Yaani wamefika Dar es Salaam, alafu Mungu anawaambia rudini Dodoma. Hawakuelewa. Mungu akawaelewa, Mungu akamwambia Musa, kuna kitu nataka nifanye kwa Farao. Waliporudi nyuma, Farao akawaona wanarudi, wakasema wametayarishwa na lile jangwa. Wametarakishwa na lile jangwa. Ngoja tuwafuate. Kumbe ndio ilikuwa mwisho wake. Alafu Biblia inasema hivi, alipowafuata kuna kitu Mungu akakifanya. Lile wingu likaja upande wa Misri, wa Farao. Likawa giza kwa Farao, kwa wana wa Israeli likawa mwanga. Hawakulala, wakaondolewa usingizi kwa sababu jua linawaka kwao. Wakatembea kwa miguu huku wana kivuli. Wakati upande wa Farao, kwenye eneo hilo hilo, upande wa Farao giza totoro, wamelala. Alafu watoto wa Mungu hakuna giza, kuna mwanga, wanaendelea kutembea. Alafu Biblia inasema hivi, walipofika katika ile bahari ya Shamu, Mungu akakesha usiku kucha akiyafukuza maji. Biblia inasema Mungu usiku kucha anayafukuza nini? Maji. Wakati watu wamefanya nini? Wamelala. Walipovuka hawa, wale wanakuta asubuhi. Wakasema ngoja tuwakimbize tena. Wanapokimbiza wakaingia kwenye kazi ya Mungu aliyoiweka usiku kucha. Na wao wakataka kufanya nini? Kuingia. Kilichowakuta ni historia. Ngoja nikwambie, Mungu akikupa assurance, nenda, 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 nenda kafanye. Nenda kafanye tena. Hata watu wanasema haiwezekani, wewe nenda. Napenda ushuhuda mama hapa anasema hivi, alienda. Kuna sauti anamwambia usiende, nyingine anamwambia nenda. Akamkuta waziri na katibu mkuu. Akajipa moyo. Wakati wengine wote wanamuogopa katibu mkuu, wanasubiri kwanza waanze protocol. Yeye akasema mimi Naenda kwa sababu ana sauti ndani yake inamwambia nenda. Na hii sauti naiweka ndani yako, nenda. Nenda kafanye tena. Nenda kaweke tena. Nenda kwa sababu samaki wanakusubiria wewe. Hilo alikuwa somo langu. Turudi. Biblia inasema hivi kwenye ule mstari wa 10. Mungu anisaidie leo na muda. Mstari wa 10. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simeon. Yesu akamwambia Simeon. Angalia, be careful. Kuna watu watatu. Kuna Simeon, kuna Yohana na kuna Yakobo. Wote wanafanya kazi na Simeon ambaye ni Petro. Si ndio? Manake kwenye kile chombo Petro hakuwa peke yake. Alikuwa na wana wa nani? Wa Zebedayo. Lakini anasema hivi, na kadhalika Yakobo na Yohana na wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simeon. Afu ikaweka nini? Nukta. Alafu inaenda Biblia inasema hivi, Yesu akamwambia Simeon. Biblia haisemi Yesu akawaambia kina Simeon. Ama Biblia yako inasemaje? Manake Yesu anamtenga Simeon kutoka kwenye kundi. Ni kweli wote tumeona miujiza. Ni kweli wote tuko kwenye chombo. Ni kweli wote tuko majini. Lakini kwa neno hili silo la wote, ni la mtu mmoja anaitwa Petro. Sijui kama naeleweka. Ndio maana usitake kila kitu ufanye na shoga yako. Usitake kila kitu ufanye na rafiki yako. Usitake kila kitu kila mtu ajue, kwa sababu unaharibu muujiza wako. Kuna neno lako na kuna neno la wote. Kuna miujiza ya wote na kuna muujiza wako. Ninalolisema linawezekana lisio la kwako likawa la mwingine. Lakini katikati ya kuhubiri kunawezekana lisio la mwingine likawa la kwako. Kwa hiyo kuwa makini kina unachokisikia, kwa sababu katika kusikia kuna neno la wote na kuna neno lako peke yako. Sasa ukilala neno lako akachukua mwingine, kwake halitakuwa na matokeo kwa sababu alikuwa la kwake. Natamani unielewe. Usiwe mtu wa mkumbo, kuwa mtu makini kusikiliza katikati ya mkumbo. Usiwe mtu wa ndio ndio ndio, kuwa mtu wa kuchuja kila kinachosemwa, kwa sababu katikati ya vinavyosemwa kuna moja la kwako la kukutoa maisha. Sasa Yesu anasema hivi, Yesu akamwambia Simeon, usiogope. Tangu sasa, pigia mstari, tangu sasa utakuwa ukivua samaki tena. Nimesikia watu wanasema ukivua samaki. Kanisani kweli kila mtu sio neno lake. Nimeliamini hapo. Tunasoma bado mtu anasema akivua, na aliyelisema na mstari. Kwa sababu nikimtaja hapa. Mimi nilivyokuwa nasoma nilitegemea nione Yesu akimwambia Petro, tangu sasa utapata masamaki wengi. Tangu sasa Petro hauta struggle tena katika uvuvi. Ila tangu sasa boti yako iko, sababu nimepanda mimi. Hey, ukiingia tu majini, hata kama pale katika, yani pale kando kando, samaki watakuja kwenye boti yako. Nilitegemea Mungu ama Yesu aongeze miujiza na nguvu kwenye boti ya Petro, iwe ina miujiza ya ajabu. Lakini Yesu hakufanya hivyo.
Upande huu wa sarafu kwa Petro anavua samaki, upande huu anataka kuvua watu. Manake kuanzia anaumbwa Petro, ndani yake aliwekewa uvuvi. Ndani yake Petro aliwekewa nini? Uvuvi. Ila kwa sababu Petro hakuwa mtu wa kiroho, kwa sababu Petro hakujua kusudi lake hapa duniani, njia zile zile za kuvua watu ambalo Mungu amemwekea, njia hizo hizo akatumia kuvua samaki. Mungu hakumuumbia Petro kuwa mvuvi wa samaki. Mungu alimuumbia Petro kuwa mvuvi wa watu. Lakini alipokuja duniani hakukutana na watu ambao wanaweza wakaliona kusudi lake, watu ambao watamuombea alione kusudi lake. Kuna kazi nyingine akaifanya, na njia zile zile alizotakiwa kutumia kuwaokoa watu ndizo njia hizo hizo adui akamtengenezea asivue watu, avue masamaki. Manake kwa miaka 30 ama miaka 20 jamaa anavua samaki na anaendelea, lakini Mungu akimwangalia anasikitika. Petro, unafanya nini? Sio kusudi ambalo nimekuitia nalo duniani Petro. Wewe sio mvuvi wa samaki, ingawa ni mvuvi. Wewe sio mwalimu wa neno la Mungu, ingawa ni mwalimu. Wewe sio mshona viatu, ulitakiwa kuwa mtengeneza viatu. Kuna tofauti eh? Kuna washona viatu na washona viatu na wale wa barabarani wale. Lakini ulitakiwa kuwa na kiwanda cha kushona viatu. Adui hatoki na kile ile main goal yako, hatoki, ila anakubadilishia upande wa sarafu. Kwa maana yake Petro, adui cha kwanza alichokifanya asilione kusudi lake, kitu cha kwanza alimbadilishia location yake. Wakati Petro anatakiwa kukaa hekaluni ahubiri neno la Mungu, wakati Petro anatakiwa kutembea kwenye masoko ahubiri, wakati Petro anatakiwa kwenda sehemu afanye kazi kubwa ya Mungu, alibadilishwa location, akatolewa kwenye eneo lote, akapelekwa ziwani. Ziwani hakutani na watu, ziwani anakutana nani? Na samaki. Na ngoja nikwambie, ukisoma vitabu vingine, Petro alikuwa tajiri. Alikuwa na makampuni ya kuvua nini? Samaki. Alikuwa na watu amewaajiri. Mpaka Biblia inasema kina Zebedayo, wana wa Zebedayo walikuwa washirika. Maana walikuwa waajiriwa ama partner wa nani? Wa Petro. Kwa hiyo unaweza ukafanya kusudi ambalo sio la kwako na ukapata faida kweli kweli, lakini yeti sio kusudi lako. Unajua watu wanasema hili kusudi langu sio langu kwa sababu anapata hasara au apate faida. Akipata hasara anasema hiki sio Mungu alichoniitia. Alafu akipata faida anasema hiki ndicho Mungu. Ndugu yangu, adui naye anaweza akakupa faida sana kuliko hasara. Na yeti sio kusudi lako. Nitakuonyesha baadaye vitu gani vitakupelekea kujua hili ni kusudi langu. Maana kwa muda wote Petro anakazana kuvua, lakini Mungu akimwangalia anasikitika, anasema oh, Petro unafanya kitu gani? Petro unavua nini? Samaki wapi? Wakina nani? Ni kweli una juhudi sana na hiyo boti, una juhudi sana na hiyo kazi, lakini kuna kitu na kimisi. Hebu nisomee mstari wa 11. Imewaka.
Luka 5:11. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
Sikiza. Kwa neno moja la Yesu, Petro anaacha kazi yake ya nini? Ya uvuvi. Neno, ninataka nikwambie kuna neno lako moja tu, uache ulichokuwa unakifanya maisha yako yote, ukafanye kitu sahihi cha kimungu. Neno lako hilo moja. Huyu jamaa ameacha vyote kwa sababu Yesu amemwambia tu hutaki kuvua tena samaki. Changamoto kubwa sio kurudi kwenye kusudi letu. Changamoto kubwa kuwaza unaishije.
Yaani unaishije kwenye kitu ambacho sasa umekijua ndio cha kwako? Yaani kwa mfano hapa sasa hivi uniambie Pastor Godfrey, wewe sio mchungaji. Unatakiwa ukatafute nini? Kazi. Yaani ninaanza kuwaza haso za kutembea na bahasha ofisi moja moja, afu naanza kuwaza watoto wangu ada itakuwaje? Mama mtumishi sasa itakuwaje? Sio mtumishi tena. Kwa hiyo atakuwa nani? Ninataka kuamini kwa Petro haikuwa rahisi kama Biblia ilivyoandika. Kulikuwa kuna mchakato. Ndio maana kuna sehemu Petro akamwambia hivi Yesu, tumeacha vyote, tutapata nini? Ninataka nikwambie hata wewe haitakuwa rahisi. Utasema how comes nifunge duka nikawe secretary? Haiwezekani. How come niandike barua ya kuresign nikawe mtumishi? Haiwezekani. Hold on, usikimbilie kwanza. Tulia. Tulia, turudi tena ng'ambo, boti ipaki, alafu utafanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Petro hakufanya maamuzi katikati ya nini? Ya ziwa. Petro alifanya maamuzi walipofika wapi? Ng'ambo. Kuna process ya kufika ng'ambo kwanza ndio ufanye nini? Hello. Kuna kitu kingine hapo nataka kuonyesha. Mungu anamjua Petro na akimwangalia Petro anatakiwa apatne na Yesu ili waweze kuipeleka injili duniani. Maana nyingine Petro alitakiwa awe mhubiri mkubwa, afu Yesu akifika amkute Petro kama alivyomkuta Yohana ili kazi iwe rahisi. Lakini Yesu anakuja, aliyetakiwa kuwa anahubiri injili hahubiri injili, yuko pwani anakimbizana na samaki. Ngoja nikwambie, unadhani ilitokea tu Yesu aende kwenye ile ziwa la Genesareti? Haikuwa kawaida. Na wale wengine wote ilikuwa tu ni zuga. Aliyekusudiwa alikuwa ni Petro. Maana nyingine Mungu alitengeneza kisa kwa Petro ili Yesu atakapokuja amkute Petro anamsubiri. Sijui kama naeleweka. Siku nyingine zote, ndio maana Petro anasema hivi, Bwana mkubwa, tumefanya kazi usiku kucha, sio mausiku kucha. Juzi tumepata sana samaki, ndio maana tukaenda kuvuna tena. Jana tumepata, lakini leo tunashangaa hatujapata. Ndio maana umenikuta hapa. Saa hii ilitakiwa niwe ninatoka huko, chombo kimezidiwa, ninakuja taratibu. Ama nimefika hapa nimeshauza samaki, nyavu sioshi mimi, wengine wanaosha, mimi nimeenda kupumzika kwa sababu usiku natakiwa kurudi tena. Sijui kama unaelewa. Manake Mungu ametengeneza kwanza kisa kwa samaki ili huyu jamaa asiondoke. Kuna neno lake la kumvusha arudi kwenye kusudi lake. Akimisi leo basi amepoteza. Ataendelea kuvua samaki maisha yake yote. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, hakudili na Petro kwanza, alidili na samaki kwanza. Samaki alioenda kuwavuna ni samaki ambao walitakiwa wapate usiku. Yesu akareserve, Mungu akareserve. Hautawapata usiku mpaka kusudi langu limetimia, ndipo nitakapokupa kusudi lako. Manake chochote ambacho Mungu amekuitia nacho, jua kabisa unaweza ukapata struggle, lakini ukirudi kwenye kusudi lako vinaachiliwa kwako maradufu zaidi. Nashangaa na ubiri afu na mtu anasinzia. Mungu akusaidie. Yesu akafika Genesareti. Yesu anamjua Petro ni nani na ameitwa kwa ajili yake, lakini Petro hamjui Yesu ni nani. Alafu alivyohubiri akamaliza, akaenda kwa Petro. Kuwa makini na nani anayekuja katikati ya changamoto zako. Sijui kama naeleweka. Ukiwa katikati ya shida, kuwa makini wazo gani linakuja kwenye akili yako. Ukiwa katikati ya uhitaji, kuwa makini ni nani anayekupigia simu. Katikati ya watu wengi kuna Yesu aliyekusudiwa kwa ajili yako. Sio kama naeleweka. Katikati ya wengi waliokuja kuomba chombo cha Petro, Kulikuwa kuna Yesu mwenye neno la kubadilisha destiny ya Petro bila Petro kumjua. Ashumu Yesu angemwomba Petro chombo, alafu Petro akamkatalia Yesu kumpa chombo. Manake bado Petro angeendelea kuvua samaki akidhani anachokifanya ni sahihi, lakini anachokifanya sio sahihi. Kwa hiyo Mungu alitengeneza kisa cha Petro kupoteza, kutokupata, ili tu arudi kwenye kusudi lake. Sasa kama Mungu anaweza akamtengenezea Petro hivyo, mtume wake, wewe ni nani? Mungu akitaka urudi kwenye kusudi lako, Mungu anaweza akasababisha ofisi nzima ikakuchukia. Ndugu yangu, usiwachukie wale watu. Hiyo ni alarm inapiga kelele kwamba Mungu anasema anakutaka. Ukianza kuona kwenye hilo kanisa kila mtu anakuangalia vibaya. Ukikaa tu kila mtu kashika pochi yake. Unajiuliza, jamani, hivi hawa wananijua, mbona mshahara wangu haipi, naweza nikanunua hata hizi pochi 10. Sasa huyu mama nimuibie hii pochi ya nini? Ndugu yangu, ni alarm inapiga kwamba kuna sehemu Mungu anakuhitaji. Kusudi lako inawezekana hapo sehemu limeisha, ila alama huijui. Petro ukimwambia kwamba Petro ni kisa Mungu alitengeneza ili ukutane na Yesu, atakubishia mpaka kesho. Atasema wewe muongo bwana, samaki tu imetokea basi. Wanasemaga si mwezi unafanyaje? Alafu samaki wale hawatokei. Sababu hazikosekani, lakini katikati ya hizo sababu ni njia ya Mungu kukurudisha kwenye kusudi unalotakiwa kukaa. Unaweza kila biashara unaifanya haitoki, lakini biashara hiyo ukimpa mwenzako inakimbia, kwako inakataa. Jua kwamba ni alarm inapiga nini? Kelele, kwamba ndugu yangu, kuna kitu, hemu kuwa makini. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye maisha yako. Yesu anakuja anamwambia Petro hivi, twende kilindini. Means I know kilichokuwa kinafanyika usiku bila wewe kukijua. Mtu anaweza kaja biashara hiyo ambayo imekupa hasara, afu anakuambia hii biashara iache. Njoo nikwambie, fungua balo la mitumba hapa, usikatae. Anajua anachomaanisha. Anaweza akwambia sema hivi, msamee, usimdai hiyo hela. Mungu atakuongezea mara tatu zaidi. Huyu aliyekuja sio mwanadamu wa kawaida, hata kama ni rafiki yako. Siku hiyo sio yeye anaongea, ni Yesu anaongea. Sasa ugumu wetu, tunataka kumuona huyu anayekuja wa kawaida, wakati kwa kipindi hiko sio wa kawaida, ni master, ni bwana mkubwa kwa wakati huo. Petro alimuona Yesu ni wa kawaida, baadaye akabadilisha usemi wake, akamwita bwana mkubwa. Sikiliza, yeyote anayekuja na majibu yako usimzoee kama ulivyokuwa unamzoea. Kuna mwanangu mmoja amesema usimzoee nani? Mtumishi. Anajua kuna bwana mkubwa ndani yake, utaukosa bwana mkubwa. Na mimi kuna wazee nikiwaonaga kwenye engo yao nawaambiaga, baba, naomba nisaidie hili. Ni kwa sababu gani? Kwenye hiyo engo wao ni mabwana wakubwa. Nisipo recognize kitu chake ambacho Mungu ameweka ndani yake, mimi pia nikileta mazoea nitamiss. Linapokuja kwenye swala la biashara, nikimwonaga Dennis, si umchukuliage kama ni mwanangu. Anamchukulia kwamba huyu jamaa ni nguli hapa. Nikimuita namuita kwa adabu. Sababu najua neno lake moja linanivusha na neno lake moja linaniacha pale pale nilipo, sisogei. Naambia sasa, mkuu, hiki nikitaka kufanya Dodoma nafanyaje? Hapo baba utafanya moja mitatu. Lakini ninaenda kwanza, najua huyu bwana kwa sasa sio mtoto, ni bwana mkubwa. Tunapomiss, tunataka heshima zetu za sehemu moja tuliopo iwepo kila sehemu, tutamiss kitu cha kimungu. Kila mtu ni bwana mkubwa kwenye neno lake ambalo Mungu amefanya nini? Amemuita. Tunawatambua mabwana wakubwa kwenye maeneo tuliowakuta. Unajua kuna watu wakijaga makanisani kwa sababu wao ni wakurugenzi, wanataka ukurugenzi mpaka hapa ofisi, mpaka hapa kanisani. I say sorry. Hapa kuna mabwana wachache. Yeah. Recognize. Nikija ofisini kwako sio kwa sababu ukijaga hapo unanipisha kiti na pale kanisani kazini kwako unataka unipishe kiti cha we, utafukuzwa kazi. Nitakaa kwenye benchi la nani? La wateja.
Nasubiri kwa sababu pale ubaba wangu wa kanisani siwezi kuleta wapi? Ofisini kwako. Lazima nitii, kuna taratibu na sheria. Nikija pale na mimi ni mteja wa kuhudumiwa kama wateja wengine. Kwa sababu kwenye hilo eneo na wewe ni bwana wa mama. Ngoja niwaambie, huyo mume hata kama yukoje, hata kama una nguvu za Mungu zilizopitiliza, usimdharau huyo baba. Sinaeleweka? Huyo baba unayemuona wewe unaonena kwa lugha masaa matatu, yeye dakika 2 kuomba ni ngumu, lakini kwenye hiyo nyumba huyo mzee ni bwana. Nilikuwa napata ushuhuda wa mzee mmoja, nisikitika sana. Wamama tuwe na hekima, sawa? Wamama sema amen. Akaambia huu ni mwaka wa 3 siishi na mke wangu. Akaambia kwa nini? Sema yule mzee anakaa mbali kidogo. Sema nikienda nyumbani, nikifika nyumbani, nimetoka safari, nategemea nipate yani ile nani ya mke, mapokezi, niandaliwe chakula, niwekewe maji, nipasiwe, nifanye nini. Lakini nikimuuliza mama yuko kanisani kuanzia asubuhi mpaka saa 4. Akirudi, umerudi baba, karibu. Amechoka, amevuta shuka, amelala. Baba anategemea asubuhi tena mama kaamka, baba anachukua nguo au sigelo ndio afanye nini? Ampasie, amwandalie kila kitu, amwandalie na chai. Mama hayupo. Mama kuulizwa anasema huyu baba ana mapepo sana. What? Ana nini? Kwa hiyo huyu baba anavuta sana sigara, harufu yake inanikera. So kwa hiyo huyu baba ni mlevi sana. Ehe, kwa hiyo si utoke kwenye hiyo nyumba. Kumbuka ni chombo chake. Hiyo nyumba ni chombo chake. Heshima yako ya ndoa iko kwake. Siku akisema sikutaki, hautaitwa tena Mr. and Mrs. Hautaitwa mama wa hiyo nyumba. Utaitwa yule mtalaka. Title itabadilika kwa sababu hekima ya kutambua bwana mkubwa kwenye hiyo nyumba haikuwepo. Ni maombi yangu kwako, kila mama na kila binti aliyopo mahali hapa, hekima ya Mungu ikakae juu yako. Hata akiwa na tabia gani, wewe mvumilie. Huyo ni chaguo lako. Nataka tuende mbele kidogo. Utajuaje hili ni kusudi langu? Nifungulie kitabu cha Marko 10 28 mpaka 30. Marko mlango wa 10 28 mpaka 30.
Marko 10:28 na kuendelea. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Sikiza nikwambie, Petro alivyoviacha akaanza kuambatana na Yesu, akashangaa huyu jamaa kila siku tunatembea tu, tuko nyumba hii nyumba hii, hatupati nini chochote. Yaani mwaka wa kwanza nitegemea niongeze boti 6, sina hata moja. Yesu Petro akamwambia, wewe Yesu usinitanie wewe. Yaani usinitanie. Haiwezekani uniambie niache kazi yangu alafu nikufuate wewe alafu sioni matokeo. Kwenye kusudi lako lolote sio kwamba litakuwa rahisi. Sio kama naeleweka. Yaani kwenye kusudi uliloitiwa sio kwamba ukifika tu kesho unakuwa bilionea. Hakuna kitu kama hiko. Huo ni uganga wa kienyeji sasa.
Kuna mchakato kufikia kwenye kile ambacho Mungu amekukusudia hapa duniani. Wakati tunaanza huduma mwaka 2013, nyuma kidogo tena, ibada yetu ya kwanza ninaikumbuka vizuri kwa sababu nilitafuta kila kitu na Mote, kaka Mote leo ajaje. Watu walikuwa ni watu 20, sema 20. Tulikuwa 20 nao ni marafiki. Unajua kuna ile unamwonea rafiki yako aibu ndo kaanza huduma, bwana ngoja niende kwa jamani nimpige tafu asione jamaa ndo yani asijisikie vibaya. Ninakumbuka tulikuwa ni tuna kispika kimoja tumekodi. Yaani hii speaker ni nzuri. Asante Yesu. Hizi speaker mnazoziona hizi ni miongoni mwa speaker tulizoanza nazo huduma hizi. Ilikuwepo moja JBL. JBL si ipi katika hii au zote? Ilikuwepo moja imesimamishwa hivi. Na waya wa mic, sio wireless. Waya wa mic. Nakumbuka siku tunaanza huduma, Daddy Bella aliniita. Mimi na Mote tukakaa. Siwezi kusahau hiyo siku. Na tulikaa sehemu inaitwa Wisters. Akamwambia bwana Sinza, Mungu ameniambia tuanze. Nikamwambia kaka, are you serious? Sisi twende tu tunahubiri hubiri hivi basi inatosha. Tunaanza je? Tunaanza nini? Huduma. Na jina amenipa Reality of Christ. Kamwangalia jamaa, uje kuna muda unamwamini rafiki yako akasema da, huyu jamaa huyu. Kwa hiyo utakuwa kama Mwakasege. Akasema kuna sehemu Mungu anataka twende. Na ameniambia hivi, twende pamoja. Mimi sikuwa hata jamani, sikuwa mtumishi kiukweli, sikuwa kabisa mtumishi. Nina misele yangu ya hatari. Downtown zote. Wewe ukitaka nyumba, mashamba nini wewe nitafute. Lakini masuala ya kuokoa, hayo bwana, kuna mtu anaitwa PastorSunbella, sio pastor tumuitaga, tumuita tu mkuu. Hatumuita hata baba, tumuita mkuu. Mkuu Sunbella pale yupo. Basi. Kuna mtu amecheka. Angalia usipaliwe. Tukaanza siku hiyo ukumbi kama huu. Huku pote peupe. Unajua watu 20 ni hao hapa tu, hata kule hawafiki, wanaishia hapa. Katika hapo kuna mama yake, kuna marafiki zetu. Yaani walijaa marafiki zetu. Hivi mke wangu ulikuwa siku ya kwanza? Siku ya pili ulikuwepo? Huyu mama nimemkutia huku pia. Kwenye ziwa nikavua. Ujue wanangu wa kiume, mkiwa mpo kanisani sio macho yote unafunga. Moja funga, moja acha wazi. Ukifunga yote utamuona Yesu, lakini utashindwa kumuona Mariamu wako. Kwa hiyo wakati unaabudu kuwa strategically. Alafu kaa engo unamuona kila mtu anayeingia na ukikaa mbele sana wa nyuma hutamuona. Huku mbele tuacheni wazee wazee tukae. Kuna sehemu vijana mnakaa. Kule alipokaa Alpha, milango yote anaiona. Mtu akija kutoa sadaka anamuona, anasema Mungu yawezekana ni huyu. Alafu Mungu anambia, we funga macho sio huyu. Basi ilipoanza, nawaambieni historia kweli, kwenye historia ya reality tulianza watu 20. Ila mimi nilikuwa miongoni mwa kina Zebedayo. Katika Yohana na Yakobo, na sisi mimi na Mote tulikuwa sehemu ya yule Petro aliyeitwa katika chombo. Tunajua jamaa akipata samaki na sisi tumepata nini? Samaki. Jamaa akiitwa na Yesu hawezi kutuacha. Kwa hii struggle tuliokuwa naye baharini. Na kweli alipoitwa Yesu, Yesu hakuacha kina Zebedayo. Na yeye akawachukua. Acha kabisa, nikimuacha wana wa Zebedayo watamnunia Petro. Huduma itakuwa ngumu. Kwa hiyo tu ngoja na wao nifanye nini? Niwachukue. Unajua muda mwingine mkumbo unakusaidia na wewe uende. Uwezi kuomba unalala. Wewe njoo, wenzako akiwa naomba hapa nawe tembea tembea tu, hata kama umeisha wewe tembea, lakini upo katika nini? Katika uwepo wa Mungu. Maombi yao yanakubeba. Sasa kuomba uombi na kwenye nyumba ya Mungu haupo. Ndugu yangu, kichapo chake usiku huko hautaamini.
Ungana na kina Petro kwenye hiyo weka nao tu. Yesu akimuita Petro anajua siwezi kupiga nini yale makasia peke yangu, nitawahitaji hawa jamaa. Katika kupiga makasia, kumbuka kuna samaki pia na wewe utagawiwa, utaenda na kitoweo nyumbani. Tukaanza ule ukumbi nilitafuta kwa mkopo. Yaani nilienda mimi simekwambia Mission Town, downtown. Kwa hiyo ninajua sehemu ambapo naweza nikakopa, alafu nikavumilia hata miezi miwili tulipe. Kwa hiyo nilikopa mwezi mzima ule ukumbi. Mali kauli, nikanalipa kidogo kidogo. Sio kwa jina la mtumishi, kwa jina la Godfrey. Hawamjui mtumishi, wanamjua anaitwa G. Walikuwa wanamjua G. Kwa hiyo nimepewa ukumbi kwa sababu G anafahamika, sio Sunbella. G anafahamika. Mota akatafuta vyombo kwa rafiki yake mmoja hivi. Naye tukapata hivyo vispeaker, speaker kimoja na keyboard, unakumbuka vizuri, na kawaya. Kwa hiyo kuna jamaa anapiga keyboard pale, ndo anaongoza sifa. Hapa kuna mtu mmoja ana mic, hawezi kwenda kule, yuko hapa, tuna ile waya, anaishia hapa tu. Ingawa ameitwa, lakini hakupata watu prr. Huduma ikujaga prr, ikashusha. Kuna mchakato wa kupitia. Wengi hatutaki mchakato, ila tunataka matokeo. Matokeo sio kwamba hayatakuja, yatakuja, lakini yatakuwa madogo kama utaukimbia mchakato. Ilitoka Ruth House, tulikaa miezi 6. Ukumbi ukawa hautoshi. Tukamia inaitwa Victoria. Ukumbi ukawa hautoshi. Tukamia sehemu inaitwa Sinza. Sasa hivi hapatoshi. Tukafungua branches, sasa hivi zimeongezeka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tuliamini Mungu alitochuambia na tukaingia kwenye nini? Kwenye mchakato. Petro anamwambia hivi Yesu, usinitanie. Mwaka wa kwanza sioni matokeo. Nimeacha vyote, nitapata nini? Nimeacha boti zangu, nimeacha kampani yangu. Unajua hakuna kitu kigumu kama kuacha marafiki uliowazoea, eh? Kuna mtu nilikuwa namwambia itabidi Mungu anataka kukubadilisha, akasema da baba, yani vitu vyote naweza nikaacha. Ile kampani nitaipata kanisani kwako? Sikiza swali hilo. Ile kampani nitaikuta kanisani kwako? Ninakaa na walevi, lakini kwenye kulewa tunaongeaga vitu vizuri sana, tunasaidiana sana walevi. Hii ni kampani ya miaka 15 mimi na hawa jamaa. Leo hii najua kabisa nikikaa nao sitaacha kunywa pombe. Sasa nimekuja kuwa committed kanisani kwako. Na ni kweli nataka kabisa. Je, nitakuwa tu natoka kazini na kurudi nyumbani? Mbona ni mateso? Maisha yangu hayajazoea kutoka kazini kwenda nyumbani. Sawa, nitakuja kanisani, lakini tukizidi sana ni sali moja mawili. Je, niache? Ngoja nikwambie, katika vitu ambavyo unatakiwa kufanya lazima uwe na umetoa usacrifice baadhi ya vitu kama kuna kitu unataka kukipata. Usipo sacrifice kuna kitu huwezi kukipata. Na katika kusacrifice moja wapo kuna aina ya watu lazima uwaache. Kuna aina ya story lazima uziache. Kuna aina ya tabia, sio tu Roho Mtakatifu, wewe mwenyewe useme hizi naziacha. Kuna aina ya vitu kuangalia, useme hivi, macho yangu sikia, kuanzia leo havitakaa kuangalia baadhi ya vitu. Kuna sinema ambazo zipo kuanzia asubuhi mpaka asubuhi, sitakaa naangalia. Muda wa kuangalia nitakuwa naomba na kusoma neno. Yaani usipokuwa una self discipline, kusudi lako linapotea. Nataka nikwambie, utapotea kabisa na hutaweza kukaa kwenye kusudi lako hapa duniani. Petro anamuuliza Yesu, nimeacha vyote, ninapata nini? Tukikufuata wewe tunapata nini? Tumeacha mashamba, nimeacha familia yangu, nimeacha watoto wangu. Yesu akasema hivi, hakuna ambaye amenifuata akaviacha hivyo vyote. Maana yake hakuna ambaye amenifuata atavipoteza vyote. Hakuna. Hakuna. Kitu cha kwanza ili ujue kwamba upo kwenye kusudi lako, andika.
Kitu cha kwanza kitakupa utoshelevu hapa duniani. Kitakupa utoshelevu hapa duniani. Kitakupa raha, lakini kitakupa heshima iko unachokifanya. Yesu anamwambia hivi Petro, utavipata vyote 100, 100% utavipata hapa duniani. Maana yake alipokuwa akivua samaki, ingawa alikuwa anapata samaki, lakini hakuwa katika utoshelevu. Maana yake chochote unachokifanya ambacho sio kusudi lako kinakuwa hakina utoshelevu katika maisha yako. Nimerudia tena, kuna mchakato utaupitia. Ukifika sehemu, kile ambacho Mungu amekikusudia lazima kiwe na utoshelevu kwako. Maana nyingine, Petro alikuwa anavua, lakini ukienda nyumbani kwake bado hakuna amani, ingawa ana hela nyingi. Petro anavua, anafahamika, lakini ukimfuatilia Petro inawezekana watoto wanakosa ada ya kuwalipia. Maana yake Mungu mpaka anasema, Yesu anamwambia Petro utapata 100%. Maana yake kwenye kile alichokuwa anakifanya hakikuwa katika 100%. Kilikuwa kina upungufu. Anapata vyote lakini hana amani ndani yake. Anapata vyote lakini ugomvi hauishi. Anapata vyote lakini makasiriko hayaishi. Anapata vyote lakini bado ameendelea kupanga. Ni kwa sababu gani? 100% haipo, kwa sababu hakuwa katika kusudi lake. Yeyote ambaye anakaa kwenye kusudi lake, hata kama anapata kidogo, kina utoshelevu kwenye maisha yake. Hivi hamjawahi kuonaga kuna watu tu wanauza mboga ama mchicha na anaishi vizuri? Watoto wake wanaongoza shuleni, amejenga nyumba yake tu ya kawaida, hana stress, anaishi maisha mazuri kuliko unapata bilioni 1. Amani kwenye nyumba imetawala. Hakosi kanisani, hakosi kwenye shughuli zake, yuko mtu vizuri, lakini huyo mtu ukimwangalia ana maisha kawaida kabisa, ila ana utoshelevu. Unajua kuwa na vingi haimaanishi umetosheka, eh? Una utoshelevu, eh? Unaweza ukawa na vingi lakini hauna utoshelevu. Afya inakutesa, watoto wanakutesa, ndoa haijatulia, amani hakuna. Lakini aliyekaa kwenye kusudi lake kuna utoshelevu upo. Kitu cha pili, Yesu anamwambia Petro hivi, sio tu kuvipata hapa duniani, pia utaupata ufalme wa milele wa mbinguni, uzima wa milele. Manake chochote ambacho kitakuwa kinakuondoa kwenye uzima wa milele, jiulize maswali mara mbili. Manake Yesu anamwambia hivi Petro, uvuvi wako ulikuwa unakupa hela, lakini ulikuwa mtenda dhambi. Ukirudi kwenye Luka kule tuliposoma, Petro akamwambia hivyo, ondoka, maana mimi ni mwenye dhambi. Maanake Yesu anamwambia, Yesu unijui, hupaswi kukaa na mimi. Mimi ni muuaji, mimi ni msengenyaji, mimi ni mlevi, mimi ni mzinzi, mimi ni mwizi. Ni kweli umefanya hivi vyote, lakini usikae karibu na mimi, kwa sababu mimi kuna vitu ninavitenda ambavyo havitakiwi mimi na wewe tukae pamoja. Manake chochote kinachokuondoa karibu na Mungu, kuwa makini nacho. Unaweza kweli ukawa unafanya vinakupa sana faida, lakini itakufaa nini upate ulimwengu mzima alafu ukose nini? Ufalme wa mbingu. Kusudi la Mungu ni sisi tukimaliza kazi hapa duniani tukaishi pamoja naye. Kusudi la adui, tukimaliza kazi hapa duniani twende jehanamu. Tukumbuke makusudi yetu yote sio ya kwetu, ni ya Mungu, ameyaweka ndani yetu tuweze kutimiza hapa duniani. Kwa hiyo kusudi lolote litakalokuwa linakuondoa, linaondoa mahusiano yako wewe na Mungu, hilo sio kusudi la Mungu, ni kusudi la adui kukuangamiza. Adui anaweza akakupa mali lakini ukafe. Adui anaweza kukupa utajiri lakini kesho ukafungwe. Adui anaweza akakupa kila kitu unachokitaka Lakini mwisho wake kuna kitu anakitaka kwako. Akamwambia Yesu hivi, ukinisujudia hizi falme zote, mali zote nitakupa. Nitakupa, ni za kwangu. Lakini nisujudie. Kusudi lako la kumwabudu Mungu libadilishe. Yaani huyu jamaa alikuwa anataka kumbadilishia Yesu, sio kusudi. Yaani mazingira yale ayabadilishe. Kusudi la kumwabudu Mungu wa kweli, asimwabudu Mungu wa kweli, ingawa aendelee kuabudu, lakini asimwabudu Mungu, amwabudu adui kwa sababu ya mali ambazo amempatia. Anamwambia, wewe endelea kuabudu. Wewe endelea kuabudu, sina shida na wewe kuabudu, lakini usinimwabudu Mungu, niabudu mimi. Piga magoti vile vile, ita baba vile vile, lakini tu niite mimi. Yaani mara nyingine anakuambia, usiache kazi. Endelea kufanya kazi hiyo hiyo, lakini usipate muda wa kwenda kusali. Endelea kuwa busy, safari ziwe nyingi hata huko unapoenda. By the way, makanisa hayo hayako vizuri kama lile kanisa lako. Kwa hiyo usiende kanisani, pumzika tu. That is devil. Anapokunyima muda wa wewe kuwa na Mungu, hautumikii kusudi la Mungu, unalitumia kusudi lake. Angalia vyote ambavyo unavifanya visikuondoe mbali na Mungu, ila vikusogeze karibu na Mungu. Chochote kinachokupeleka mbali na Mungu kina mauti mbele yake, sio kusudi la Mungu. Manake Yesu anamwambia Petro hivi, Petro, sikiza nikwambie, ulikuwa unapata sana samaki, umefungua makampuni, umeajiri watu, lakini mwisho wako haukuwa uzima wa milele, mwisho wako ulikuwa jehanamu. Kwa hiyo mimi ninachokifanya sio tu kukuokoa wewe, sio kukupa tu vyote, lakini pia nimekusababishia uweze kurithi ufalme wa Mungu. Kitu cha tatu, kuna udhia. Yesu anamwambia hivi, haitakuwa rahisi wewe kufanya kile ambacho umetoa hapa duniani. Kuna udhia utakufuata tu. Uje udhia nini? Manyanyaso, matukano, mateso, kusemwa, kuumizwa. Ndio maana nimesema hivi, sio kila kitu unachokipitia kwenye changamoto sio kwamba ni kusudi, sio kusudi la Mungu. Ni kusudi la Mungu, lakini unatakiwa upitie hayo. Sasa usitoke kwa sababu kuna manyanyaso. Mungu ndani yako. Unajua adui anaweza kukubadilishia kusudi lako, akakuletea kitu kizuri ambacho hakina manyanyaso, alafu kumbe sio kusudi la Mungu, ndio unatoka kwenye kusudi la Mungu. Yesu anamwambia hivi, sikiza Petro nikwambie, ili kujua uko sehemu sahihi, vitu vitatu lazima vitokee kwako. Upate uwe na utoshelevu, lakini upate uzima wa Mungu, uwe na mahusiano na Mungu, lakini ukubali kwamba hiko kitu hakitakuwa rahisi, kitakuwa na changamoto, lakini usitoke. Ukishakuona kwamba uko karibu na Mungu, ukishaona kwamba kinakuletea utoshelevu, usitoke hata kama kina changamoto namna gani, usikiache. Sasa maswali yote alikuwa ananiuliza, baba nitajuaje kusudi langu? Pima katika vitu vingapi? Cha kwanza, cha pili, mahusiano yako na Mungu. Cha tatu, Yesu amemwambia Petro, vitu vitatu vitakuonyesha kwamba mimi Yesu ambaye ninatembea na wewe uko sehemu sahihi ama hauko sehemu sahihi. Na Yesu anamwambia, mbali na utavipata vyote Petro, lakini ukubali utateswa. Lakini ukubali utafungwa gerezani. Herode atakutafuta. Herode atatafuta kichwa chako. Herode hatalala, watakuchapa viboko. Sio kwa sababu umenifuata Yesu kwamba njia yako itanyoka. Kuna udhia ambao upo, lakini udhia usikusababishie ukatoka kwenye kusudi ambalo mimi nimekuitia. Kama Mungu amekuita kwenye hiyo biashara, hata kama itakuletea hasara kiasi gani, lakini kila ukiomba bado Mungu anakupa amani. Kaa kwenye hiyo biashara, usitoke. Kama Mungu amekukusudia wewe uwe mwajiriwa, hata kama umepokea barua 30 za maonyo, usiandike barua ya kuresign. Hata kama ofisi nzima inakuita wewe mchawi, usiondoke kwa sababu umeitwa mchawi. Hata kama ofisi nzima wanakununia na kukutemea mate, kama Mungu amekusudia ufanikiwe, utoshelevu wako uwe katika hiyo kazi, usiache hiyo kazi.
Sikiza nikwambie. Petro hakupata udhia alipokuwa anavua. Hakupata udhia. Yaani kukosa samaki siku moja, angeenda kesho yake angepata. Alikuwa hana udhia. Lakini je, ndio ilikuwa kusudi lake kwamba alikuwa katika kusudi jema? Hapana, hakuwa katika kusudi la Mungu. Kwa hiyo shetani anaweza akasababisha usipate udhia, lakini hauko katika kusudi la Mungu. Sio kila mwenye maisha mazuri analitimiza kusudi lake hapa duniani. Na sio kila mwenye maisha mabaya halitimizi kusudi lake hapa duniani. Hakuna. Na adui siku zote kazi yake kubwa, usilione kusudi la Mungu ndani yako. Yaani kitu ambacho Mungu amekukusudia ukipate na ukifanya hapa duniani, adui kazi yake ni kukipindisha. Ulitakiwa ulewe kwa Roho Mtakatifu, unakuwa mlevi wa pombe. Ulitakiwa kuwa mtumishi, unaenda kuwa mfanyabiashara. Ulitakiwa kuwa kiongozi wa siasa, unaenda kuwa mtumishi. Anakubadilishia kwa sababu hataki hata siku moja umtumikie Mungu. Kwa sababu anajua katika kumtumikia Mungu utakuwa na utoshelevu wako 100%. Ukisimama katika kusudi la Mungu, mahusiano yako na Mungu yatajengeka sana. Hataki hilo. Katika fight kubwa anapambana na wewe, usiweze kumtumikia Mungu wa kweli. Na anakuonyesha kwa Mungu watu wanakuwaga maskini. Sijui wangapi wanajuaga kwamba ukiwa mlokole unakuwa maskini, eh? Umeshaisikiaga, eh? Yaani ukitaka kufilisika kuwa maskini, kuwa nani? Wewe nenda kama mlokole, okoka. Ndugu anakutenga. Nakumbukaga kuna mwanangu mmoja akapata akaniambia, baba, mimi nadhani ulokole unanishinda nini? Nimeambiwa kwenye kikao hiki nisiende. Kwa nini? Ni kwa sababu mimi nimeamua kuwa mlokole. Kwa hiyo wameniambia mwezi huu wa 12 kwenye kikao nitakachoenda mimi sio mtoto wao, nikae nje. Kisa tu nimeokoka, wamesema hawataki baadaye kuja kusomesha watoto wangu kwa sababu tu nimeokoka, kwa sababu nimekuwa mzigo kwenye maisha yangu. Kauliza, wewe unajionaje? Wewe ni mzigo sio mzigo? Ama baba, mimi mbona na mshahara wangu mzuri? Sema sasa shida nini? Kaa hapo hapo. Ni kwa sababu adui anachokitaka usiweze kuwa na mahusiano na nani? Na Mungu. Na ngoja niwaambieni wanangu, kumtumikia Mungu au kuamua kumfuata Mungu sio kitu rahisi. Udhia upo. Nataka niwaambieni kabisa. Yaani usiseme kama ulokole wenyewe ndio huo unaacha, acha. Kwa sababu mwisho wa siku sio mimi naenda motoni na wewe. Utaenda peke yako. Alafu Mungu pia kukupoteza wewe, kuna wengine ni wengi umechagua. Kwa hiyo usimtishie Mungu. Sawa? Udhia upo. Yeyote anayekuambia kwamba kumfuata Kristo ni nyepesi, sio nyepesi. Adui atapambana na wewe usiweze kumtumikia Mungu. Adui atapambana na wewe umwache Mungu. Na kitu cha kwanza, atapiga mali zako, atapiga afya yako, atapiga marafiki zako, atapiga chochote kinachokuzunguka ili tu uache kumwabudu Mungu. Ngoja nikwambie, hata alete tufani ya magonjwa yamejaa viroba na viroba, mwambie siachi kumtumikia Mungu. Uniwekee jua usiku mchana, uniwekee kila aina ya kisa, lakini kutoka magotini kwa Baba sitatoka. Uwe kama Ayubu, nilikuja bila kitu na nitaondoka bila kitu. Vinavyonipata kupata hapa duniani, Mungu atanipa kwa wakati wake. Hizi shuhuda tu za kusema nimepata, nimepata. Nilikuwa sina, nimeokoka, ninacho. Siku ambayo hauna utaliama ili kanisa. Na mimi sitaki muwe hivyo wanangu. Sehemu nyingine acha waseme pata utajiri, njoo upate utajiri, njoo uokoke ili upate utajiri. Mimi nataka nikwambie hivi, njoo kwa Yesu kwa sababu unataka kwenda mbinguni. Njoo kwa Yesu kwa sababu uijue kweli utakayoishi nayo hapa duniani. Lakini nataka nikwambie kwa Yesu pia, kwa sababu umeamua kubeba huu msalaba, kuna udhia ambao upo. Yaani nakwambia mapema, unaweza ukaja umeokoka ndio ukapigwa uchumi wako kuliko vingine. Lakini nikwambie tu ni kwa muda tu. Watabana, watakaza, lakini ni kwa muda. Kuna muda hawataweza tena.
Amen.
Walimjaribu Ayubu miaka mingi, wakaua watoto, wakaua mali, wakaua kila kitu. Biblia inasema hivi, alirudishiwa maradufu. Vyote alivyovipoteza Ayubu alirudishiwa. Na Biblia inasema Ayubu hakumkosa Mungu hata kwa neno moja. Kusudi lake la kumtumikia Mungu na mali zake hakuacha. Ayubu hakuwa nabii kama sisi, hakuwa mtumishi, alikuwa mfanyabiashara. Biblia inasema alikuwa mkuu katika nchi yote ya nini? Ya Usi. Nchi yote mkuu alikuwa nani? Ni Ayubu. Lakini alikuwa mtumishi wa Mungu. Na ndio maana Ayubu alipokuja hakwenda kupiga vitu vingine, alipiga kwenye mali zake, kwenye vitu ambavyo anavyo. Aone kama je, akinyang'anywa atamtumikia Mungu au hatamtumikia Mungu. Maana yake kusudi linavutaga mali. Kusudi linavuta utoshelevu wako. Kusudi linavuta watu unaowataka. Kusudi linakupelekea kukaa na wakuu. Lakini katika kuvuta pia kuna udhia ambao unaweza ukatokeza kwenye maisha yako. Usiseme tu niliingia pale na vingi alafu nimeingia tu vimepotea vyote. Ukasema ile kanisa lina mapepo. Halina mapepo, ninakwambia ukweli, kuna udhia upo. Kama usingekuwepo Yesu asingemwambia Petro kwamba kuna udhia. Sema kwa jina la Yesu, chochote hakitaniondoa katika kusudi la Bwana. Chochote hakitapindishwa kuniondoa katika kumtumikia Mungu. Sio kazi, sio mali, sio marafiki, sio watoto, sio ndoa, sio chochote cha hapa duniani kitakachosababisha mahusiano yangu na Mungu yaharibike. Ni bora kupoteza, lakini sio kupoteza Mungu. Ni bora kupoteza nisiharibu mahusiano na Mungu. Iwe mvua, iwe jua, iwe mateso, iwe raha, iwe udhia, iwe furaha, iwe magonjwa, iwe afya, iwe utajiri, iwe umasikini, hakuna chochote kitakachonitenga na ufalme wa Mungu. Na mimi natangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote ambaye yupo kwenye kusudi ambalo limepindishwa, yeyote aliyebadilishiwa kusudi, yeyote aliyebadilishiwa kile ambacho anatakiwa kufanya hapa duniani na kumpa heshima, chochote ambacho anakifanya ambacho hakimpi utoshelevu wake, chochote ambacho anakifanya hakimjengei mahusiano yake na Mungu, chochote ambacho unakifanya na kinakuondoa kuwa karibu na yeye, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya giza yoyote inayoondoa ama kukuondoa kwenye kusudi ambalo umeitiwa, kwenye kusudi ambalo umeitiwa, katika ibada hii ya leo, ninatangaza mbingu inasikia na ardhi inasikia. Popote ambapo umebadilishiwa kusudi lako, popote ambapo ni nguvu za giza ndizo zina operate na sio nguvu ya Mungu, chochote unachokifanya ambacho sio sawa, ila ni adui anakutumia, uendelee kupoteza muda na usije ukapata unachotakiwa kupata. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote ambaye yupo sehemu ambayo sio sahihi, yeyote ambaye yupo kwenye kitu ambacho sio sahihi, katika ibada hii ya leo, nguvu yako Roho Mtakatifu hapo hapo alipokaa, inamisha kichwa chako tu. Yeyote ambaye amekuwa na haya maswali, Yeyote ambaye anajitahidi kuacha anashindwa kuacha. Yeyote anataka kutoka lakini anashindwa kutoka, kwa sababu adui hataki atoke, kwa sababu adui hataki afanye kile ambacho ameumbiwa kufanya hapa duniani. Na umemtengenezea mazingira asione kama kina faida, asione kama kina njia yake, asione kama kina utoshelevu wake. Aone akiingia huko atapata hasara, akiingia huko atalia, akiingia huko atapata machozi. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Kwenye hivyo viti walivyokaa, Roho Mtakatifu, nguvu yoyote inayowashikilia wabaki hapo walipobaki, wasisogee. Nguvu yoyote ya giza inayosababisha waendelee kukifanya ambacho sio sahihi, Roho wako Mtakatifu anayepita kama moto, ninaruhusu apite kwenye hivyo viti. Ninaruhusu apite kwenye hivyo viti. Ninaruhusu apite kwenye hivyo viti. Yeyote aliyeshikiliwa, yeyote anayezuiliwa, yeyote anayetamani kutoka na hawezi kutoka, yeyote anayetamani kuacha na hawezi kuacha, anajaribu anashindwa, anajaribu anashindwa, kwa sababu kuna nguvu imemshikilia. Ni kama ambavyo Petro kuna nguvu ilimshikilia akashindwa kutoka katika lile ziwa, mpaka ulipokwenda mwenyewe ndio ukaweza kumtoa katika lile ziwa. Otherwise asingetoka katika lile ziwa. Otherwise asingekukutumikia. Otherwise angeendelea kuvua samaki na angeendelea kupoteza muda. Yeyote aliyeshikiliwa na nguvu yoyote, nguvu za kwao za mizimu, nguvu za kwao za kichawi, nguvu za kwao za kiganga, nguvu yoyote ya giza, nguvu yoyote ya giza ambayo imeshikilia huyu mtu asisogee, huyu mtu asiende, huyu mtu asikutumikie, kwa sababu ya hizo nguvu ambazo zimeshikilia. In the mighty name of Jesus Christ. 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 Huo moto unaongezeka. Anayeshikilia usitoke. Hiyo nguvu inamunguza, hiyo nguvu inamunguza. Anayeshikilia, anayekushikilia usitoke. Yes, anayekushikilia usitoke. Hiyo nguvu inaongezeka. Hapo hapo kwenye kiti unafunguliwa. Hiyo nguvu inaongezeka. Na kama ulivyoingia kimya kimya, ndivyo utakavyotoka kimya kimya. Hapo hapo ulipokaa zinakuachia sasa. Zinavogoma kutoka, ndivyo makali yanazidi kuongezeka. Ndivyo makali yanazidi kuongezeka. Ndivyo makali yanazidi kuongezeka. Ndivyo makali yanazidi kuongezeka. Achia, achia huyo mtu. Achia huyo mtu akalitende kusudi ambalo ameumbiwa nalo. Achia huyo mtoto akalitimiza kusudi ambalo ameitiwa. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Come out in the mighty name of Jesus. Yes. Wanaachiliwa kwenye hilo ziwa. Wanaachiliwa kwenye hiyo bahari. Wanaachiliwa kwenye hiyo ofisi. Wanaachiliwa kwenye hiyo biashara. Wanaachiliwa kwenye hiyo familia. Wanaachiliwa kwenye hiyo cycle. Wanaachiliwa kwa hao ndugu walioshikilia. Hiyo tabia inamwachia. Hiyo tabia inamwachia. Hayo magonjwa yanamwachia. Hakuumbiwa apate shida namna hiyo. Amtaki aone ile kusudi la Mungu. Kwenye anachokifanya chochote ambacho sio kusudi la Mungu, achia watoto wa Mungu.
Achia watoto wa Mungu. You devil, you are a liar. You devil, you are a liar. You devil, you are a liar. Unampa faida ambayo unajua kabisa ina hasara kubwa. Unampa kazi ambayo unajua kabisa ina hasara kubwa na matukano mengi. In the mighty name of Jesus, ninawabadilishia location kuanzia sasa. Ninawatoa kwenye maeneo ambayo wamewekwa. Ninawatoa kwenye maeneo ambayo wamewekwa. Ninawachomoa sasa. Ninawachomoa sasa. Ninawachomoa sasa kwenye hizo location walizokaa, kwenye maeneo waliokaa ambayo sio ya kwao. Malaika unawatoa sasa. Unawainua, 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 unawainua. Yes, hiyo nguvu inawaachia na unawainua, wanatoka, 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 wanatoka. Yes, yes. Anajaribu kushikilia, kuna upanga wa moto unapita. Kuna upanga wa moto unapita. Kuna upanga wa moto unapita. Ni huyo malaika anakuhamisha, anakuhamisha hiyo location. Anakuhamisha location, anakupelekea kwenye location mpya, anakupelekea kwenye eneo jipya, anakupelekea kwenye kusudi lako jipya, anakurudisha kwenye sehemu unayotakiwa kukaa, sehemu ambayo kuna utoshelevu wako, sehemu ambapo kuna amani yako, sehemu ambapo utamtumikia Mungu, sehemu ambapo utaomba, sehemu ambapo mahusiano yako yatajengeka. Ndipo ambapo watu wanapelekwa sasa hivi. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila malaika apite, kila malaika alikusudiwa apite. Amisha, amisha, amisha. Amisha watu, amisha watu. Wahamishwe, wahamishwe, wahamishwe. Wanabadilishiwa nafasi zao sasa hivi. Hizo nafasi zinabadilishwa. Hizo nafasi zinabadilishwa. Location, location, location zinabadilishwa. Location zinabadilishwa katika ulimwengu wa roho sasa. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, asante kwa sababu imekuwa. Asante kwa sababu imefanyika. Asante kwa sababu tunasubiri vitokee katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa sababu rohoni vimeshafanyika, tunasubiri vitokee. Na Baba, asante kwa sababu vinakwenda kutokea. Ni katika jina la mwana wako Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Amen. Chukua sadaka yako, simama nayo juu na yale maombi matano. Chukua yale maombi yako matano, simama nayo na sadaka yako. Tuombe afu uje kutoa sadaka, tuahirishe ibada. Yanyoshe juu. Baba, katika jina la mwana wako Yesu Kristo, sadaka ambazo zimenyoshwa pamoja na maombi yetu ya mwaka ambao tulikuwa tumeandika, tumebakiza siku chache kumaliza huu mwaka. Baba, asante kwa sababu umejibu kwenye haya ambayo tumeandika, na yapo ambayo Baba bado haujayajibu. Yote tunayaleta mikononi mwako leo, kuanzia ombi la kwanza, ombi la pili, ombi la tatu, ombi la nne na ombi la tano. Chochote ambacho tumekuamini nacho katika huu mwaka, na tumebakiza siku 20 kuweza kuumaliza huu mwaka, chochote ambacho kimebaki pending, ambacho Mungu umekikusudia kitokee katika mwaka huu, Baba, nguvu yoyote inayozuia haya ambayo tumeyashika na kuyanyosha yasiweze kutokea, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nguvu yoyote iliyoshikilia ninaenda kinyume nayo sasa, ninaenda kinyume nayo sasa, yakapate majibu haya ambayo tumeandika, yakapate majibu haya ambayo tumeyanyosha. Kwa utukufu wa jina lako tunaamini imekuwa. Amen.